Lakini kabla sijaanza kuhubiri,
Tanambia kunena ũvoo mũseo
ninaomba niite kwaya.
nikulia ngeta kwaya.
Kwaya toka Tanzania ipande mahali hapa.
Amen.
Mnatupenda?
Nimutwendete.
Mnatupenda?
Nitũmwendete.
Na sisi tunawapenda.
Ithyĩ tũmwendete.
Amina.
Amen.
Nimeita kwaya hapa mbele
Neeta kwaya vaa mbee
kwa sababu leo ni siku yetu ya mwisho
nundu ũmũnthĩ nĩw'o mũthenya witũ wa mũthya kwĩthĩwa nenyu vaa.
kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tumesimama kuliaga kanisa,
Kwoou twooka nĩ kenda tũmũnenge kwaheri.
na baada ya mkutano tutakuwa tunaondoka kuelekea Nairobi,
Na ĩtina wa crusade nĩtũĩthĩwa tũyumaalũka na kũi Ilovi.
na kesho tutakuwa tunaondoka kuelekea kwetu Tanzania.
Na ũnĩ nĩw'o twĩtha tũithi kwitũ Tanzania.
Kwanza kabisa
Ũndũ wa mbee,
nijitambulishe mimi kwa majina yangu, ninaitwa Ulumbi Joeli.
Nĩweetavany'a masyĩtwa make.
Ni mama niliyeolewa,
Nĩ inyia wĩna mũsyĩ wake.
Nina watoto watatu,
Ena syana itatũ.
Wa kike wawili
Ena eĩtu elĩ.
Na wa kiume ni mmoja.
Na kĩmwana kĩmwe.
Tunamshukuru Mungu au ninamshukuru Mungu, ninatumika na Bishop Manupa kama katibu wake wa kanisa.
Etũnga mũvea nũndũ we nũthũkũmaa na Bishop
Na leo mahali Na leo mahali hapa nimesimama kwa niaba yake.
wake. Na ũmũnthĩ vaa aũngamĩte kĩtuminĩ kyake.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa kibali
Metũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ wa ũmanenga ĩvuso
kuwepo mahali hapa.
Kwĩthĩwa vandũnĩ vaa.
Haikuwa rahisi sana,
Ndũnaĩ ũndũ wĩ laisi,
lakini ni mpango wa Mungu sisi kuwepo mahali hapa.
Ĩndĩ ũnaĩ mũvango wa Ngai kwoo kwĩthĩwa vaa.
Tunamshukuru Mchungaji Mtua
Nĩmeũtũnga mũvea kwondũ wa
na mama wa kanisa
na inyia wa kanisa
na mchungaji mwenza pamoja na mama,
na pasta ũla matetheanĩasya ĩmwe,
viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, mashemasi, mshirika mmoja moja,
atongoi ma kanisa, onthe na na onthe athaithi.
Tunasema asanteni kwa upendo wenu mzuri.
Measya nĩ mũvea nũndũ wa wendo wenyu kwoo.
Tumeshirikiana kwa pamoja
Nĩtũkwataniie vamwe
kwa jambo ambalo Mungu alituleta kulifanya,
kwondũ wa ũndũ ũla Ngai eetũtũmĩte kũka kwĩka,
lakini tumelimaliza.
Ĩndĩ nĩtũminie.
Tumehubiri Injili ya Kristo,
Nĩtũtavanisye ndeto ya Yesũ.
Tumekwenda door kwa door.
Mathi mũsyĩ kũthi ũla ũngĩ.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Ngai nĩa wa ĩtunĩ nĩamũathime.
Lakini ninataka kusema hivi,
Ĩndĩ nĩngwenda kwasya ũũ.
Yesu aliweka mavuno kule tulipokuwa.
Yesũ kana Ngai nũtangĩĩie.
Tulikuja kuwafungua waliofungwa katika vifungo.
Nĩmokie kũthasya ala meyove syovonĩ syĩ kĩvathũkany'o.
Tumeifanya kazi hiyo.
Na nĩtũkũnie wĩa ũsu.
Mchungaji, viongozi, mashemasi na wale
Onthe twambĩĩe na reverend na onthe atongoi.
Na wale tuliokuwa tukienda door kwa door.
Na ala tũkũendanasya ĩmwe nyũmba kũthi ĩla ĩngĩ.
Tutafurahi sana tukisikia wale watu wamekuja kanisani
Tũkatana mũno tweew'a kana asu mamosie Yesũ me nyũmbanĩ ya Ngai.
Wakimtumikia Yesu kwa nguvu, Wakimtumikia Yesu kwa nguvu,
Maimũthũkũma. Maimũthũkũma Mwĩai kwa vinya.
Maana amewafungua
Nũndũ nũmathaisye
katika vifungo.
Syovonĩ ila meyove.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesũ nĩataĩwe.
Tumesimama na kwaya ya Shekina,
Twaũngama na kwaya.
Shekinah Glory, tunaliaga
Lori.
Baada ya mkutano tutakuwa tunaondoka.
Itina wa utavania sokoni twitha tuyumaaluka kuthi.
Tunahitaji maombi yenu.
Twina vata na mboya syenu.
Yesu atutangulie.
Yesu aende mbee witu.
Sababu ya kusimamisha kwaya,
Kila kyatumanita kwaya vaa,
kuna washirika wengine hawakuwepo
kwina athaithi angi matanaikwo
wakati wanajitambulisha.
Ivinda ila manetavanasya mo nimo aũ.
Kwa hiyo watajitambulisha kila mmoja na jina lake
Kwondu wa ũu nimekwiweta kila umwe na isitwa yake
ili tuendelee kufahamiana zaidi,
nikenda tuendee na kumanyana mbee.
maana sisi tumekuwa ndugu
Nikwithiwa ithyĩ nitutwikie amwe nenyu
kwa ajili ya upendo wa Kristo ametuunganisha.
nundu wa wendo wa Ngai. Nutukwatanisye.
Amina.
Amen.
Lakini kabla hawajaanza kujitambulisha,
Na indi matanambia
nichukue nafasi hii,
nose mwanya huu,
mchungaji, mama wa kanisa,
mchungaji kana mutavania
viongozi wote wa kanisa,
na onthe atongoi ma kanisa na athaithi,
washirika, tunawakaribisha sana Tanzania.
Nitumuthokya muno Tanzania.
Karibuni Tanzania.
Mwiathoche Tanzania.
Tutafurahi tukiwaona.
Tukatana muno kumwona.
Mchungaji, tutajisikia vizuri tukikuona Tanzania.
Tukewa nesa twakwona overseer kuya kanisani kwitu.
Tunatamani uje na kwaya.
Twina wendi wa uke na kwaya yaku.
Tanzania waje waone Wakamba wanavyomtumikia Bwana,
Tanzania moke mone indi Akamba undu mamuthukumaa Ngai.
wanavyomwimbia Mungu.
Ila mekumwinia Ngai.
Hata nyie mnamwimbia vizuri Mungu.
Onenyu nimukwina nesa vyũ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipende kusema
Nienda kwasya
kwa niaba ya Bishop,
kwondu kana kithioni cha bishop,
mchungaji wetu Manupa,
muthukumi wa Ngai Manupa,
ninamkaribisha mchungaji Mtua, mchungaji mwenza, mama wa kanisa, kanisa zima.
ningumuthokya overseer na Pastor Gladys na kanisa yonthe.
Tutakuwa na harusi ya kijana wake anaoa.
Kukethiwa na harusi ya mwana wake ukethiwa itwana.
Tunawakaribisha kwenye harusi
Nitwamuthokya harusini
kwa sababu tumekuwa ndugu.
Nikwithiwa itutwikie endwa.
Amen.
Amen.
Karibuni tuje kusherehekea kwa pamoja.
Ukai tuke kutania vamwe.
Harusi itakuwa tarehe 7 mwezi wa 9
Harusi ikethiwa matuku 7 mwei wa 9
2025.
Mwaka huu wa 2025.
Tunawakaribisha Tanzania Singida.
Twamũthokya Tanzania.
Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Na Ngai wa ituni akimwathima muno.
Basi niwakaribishe wanakwaya, watajitambulisha moja moja.
Nithoche anakwaya metavanie umwe kwa umwe.
Na Felista atakuwa wa mwisho.
Na indi ula ukwitwa Felista niwe ũketha wa mũthya.
Haleluya.
Haleluya.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni ataiwe.
Nawapenda.
Ninimwendete.
Jina langu naitwa Anton Martin Diana, ni mwinjilisti. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Masyitwa undu wa mũnyanyaĩkya wa ũvoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Nawapenda. Kwa majina naitwa Josephina Philemon, ni mwanakwaya ya Shekina, pia ni mwenyekiti wa nizamu kwenye kwaya hii.
Nĩnĩmwendete.
Karibuni Tanzania.
Nĩwatũthokya Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe wapendwa Bwana Yesu. Kwa majina yangu naitwa Rehema John, ni mwenyekiti wa maombi katika kwaya hii.
Athimwai.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu ataiwe.
Na mimi pia ni mwimbaji wa kwaya ya Shekina, naitwa Elizabeth Senge. Karibuni sana Tanzania.
Mwĩathoche mũno Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Amen.
Tupungie hivi. Hii ni ishara kusema kwamba Mungu awabariki.
Amen.
Tumekuwa na wakati mzuri,
Niasya Mwĩai nĩamũathime nĩtwĩthĩiwe na ĩvinda ĩseo.
tumekuwa na wakati mzuri mahali hapa, tunamshukuru Mungu.
Twethĩwa na ĩvinda ĩseo vaa na nĩtũtũngĩa Ngai mũvea.
Na sasa tunasema Mungu awabariki.
Na yu twĩasya Yesu namũathime.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Mwangu, ndio mzee niko na hawa waimbaji, naamini ya kwamba umebarikiwa sana.
Amen.
Na napenda kusema kwamba Mungu awabariki, na ambatanisha na mstari unasema kwamba furahini katika Bwana na tena furahini siku zote. Filipi 4 na ni mstari wa 4.
Tanai nthĩnĩ wa Mwĩai.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Miriam Mwiru. Nawapenda. Karibuni sana Tanzania.
Nĩmwendete Ngai mwendete Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Joseph, nimeolewa, nina watoto watatu. Naimba hii kwaya Shekina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wanzelia Manase Joeli. Namshukuru Mungu sana kwa kutupokea. Mungu awabariki sana.
Athimwai nũndũ wa ũmũthokya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Samueli, nawapenda. Mungu awabariki. Karibuni Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eliud Hoke. Tunawapenda.
Amen.
Mmetukarimu, mmetukaribisha vizuri, tumejisikia amani.
Mũtũthokisye nesa. Tweew'a twĩ na mũuo.
Sasa tumepata marafiki Kenya,
Tũkwatie anyanya Kenya.
kwa hiyo tunawakaribisha na kwetu Tanzania.
Na ĩndĩ tũũmũthokya kwitũ Tanzania.
Amen. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Joeli, niko na mama yangu mzazi. Kwa hiyo nafurahi kutumika na mama.
Ũsu mũtumĩa wake mũsyai na
Mungu amenibariki, nimeoa na watoto wawili,
nũtwaanĩte na syana ilĩ.
lakini baada ya kuja Kyevaluki
Na ĩtina wa kũka Kyevaluki
nimepewa jina lingine,
nũnengiwe ĩsyĩtwa yĩngĩ.
naitwa Mwendwa.
Eetiwe Mwendwa.
Amen. Mungu awabariki sana.
Yesu namũathime.
Ngai akwathime muno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ataiwe.
Yesu asifiwe.
Yesu ataiwe.
Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hiyo ndiyo kwaya ya Shekina. Mwenyekiti. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Nĩmũkethya ndaĩanĩ ya Yesu.
Kwa jina naitwa Elisha Msengi, ndio mwenyekiti wa kwaya ya Shekina. Karibuni Tanzania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataĩwe mũno.
Hiyo ndiyo kwaya ya Shekina.
Ĩsu nĩyo kwaya ya Shekina
Mungu aliachilia kibali kuja kutumika hapa.
na Ngai atũnenga ĩvuso kũka kũthũkũma.
Nimewaalika kwa ajili ya harusi,
Nĩnamũthokya alũsinĩ
kwa ajili ya mtoto wa mchungaji.
nũndũ wa mwana wa mchungaji.
Na bibi harusi wetu ndio huyu. Kwa hiyo nitampa nafasi kidogo aseme wakaribishe kwenye harusi.
Ekai nĩmũnenge ĩvuso nini amũthokye ĩndĩ mũtwaanonĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataĩwe mũno.
Basi kwa majina yangu mimi naitwa Felista Joseph.
Etawa Felista Joseph.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Mũtangĩĩe nũmwendete Yesu.
Namshukuru Mungu kwa kuwepo Kyevaluki siku ya leo.
Etũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩtha Kyevaluki.
Kama nilivyosema katibu wangu wa kanisa,
O tondũ wasya mwandĩki wa kanisa,
tunapenda kuwakaribisha sana
nĩenda ũmũthokya mũno
siku ya tarehe 7 mwezi wa 9.
matukũ asu 7 mwei wa 9 mwakani.
Mungu akitufanikisha
Ngai atũnenga kwĩthavo
Tutakuwa tunafunga ndoa pale kanisani. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Mukeethiwa muitwaana vaya ikanisani na niwamuthocha vyu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataiwe.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya utambulisho huu.
Ni mutungia Ngai muvea nundu wa kumanyana kuu.
Sasa andaa moyo wako, tunaingia kwa neno.
Na yu ni ivinda ya kulika ndetoni ya Ngai.
Roho Mtakatifu amenipa ujumbe mzuri kwa ajili yako.
Veva Mutheu nunengete utumani museo kwondu waku
Roho Mtakatifu amenipa ujumbe kwa ajili yangu pia.
na nunengete ndeto kwondu wakwa.
Anatamani tutoke pale tulipo,
Endeew'a tume vala tui
tuende viwango vingine.
tui kiwango kingi
Nitakwenda kushukuru kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
tuvoye nundu wa ndeto. Asa ningutungia muvea nundu wi museo.
Ninalibariki jina lako.
Ningutaia isitwa yaku.
Ninasema asante kwa kibali ulichoachilia kwangu
Ningwasya ni muvea nundu wa wendeesyo ula unengie.
na kualika Roho Mtakatifu
Ni uthokya Veva Mutheu wa Ngai
ukanitumie kama upendavyo wewe,
ukandumia o tondu ukwenda we
katika jina la Yesu.
isyitwani ya Yesu.
Bariki neno hili. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni ataiwe.
Kama unaandika ujumbe wa leo unasema
Ethiwa nukuandika utumani wa umuthi wiasya
kutumika pamoja na watumishi wa Mungu.
kuthukuma vamwe na athukumi ma Ngai.
Kutumika pamoja na watumishi wa Mungu
Kuthukuma vamwe na athukumi ma Ngai.
ambao ni wachungaji.
Ala mo ni atavany'a ma ũvoo.
Somo linatoka au mstari unatoka Wafalme wa Kwanza
Ndeto yĩuma nthĩnĩ wa Asumbi wa Mbee.
mstari wa mlango wa 17
Asumbi wa Mbee 17.
mstari wa kwanza hadi 16.
Mstari wa mbee kana mũsoa wa mbee kuvika 16.
Lakini nitasoma kuanzia mstari wa 10.
Indi nisoma kuma mũsoa wa 10.
Tumefika,
Nitwavika vau
nitakwenda kusoma.
ningũiusoma.
Basi akaondoka akaenda Sarepta, hata akafika langoni pa mji. Kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni, nipe kunywa, nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie mimi mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Na ĩndĩ ookĩla athi Nzelevathi, na yĩla wavikie mbingĩlonĩ ya ndũa, sisya mũndũ mũka ndiwa aĩ vo aikolany'a ngũ, na amwĩta na amwĩa, nĩngũkwĩsũva, ndetee manzĩ manini me kavũngũlyũnĩ nĩnyw'e. Na aendete kũmalatya, amwĩta na amwĩa, nĩngũkwĩsũva, ndetee kalungu ka kĩmũtũ ke kw'okonĩ kwaku. Na amũsũngĩa, o tondũ Yeova Ngai waku wĩ thayũ, ndi na kamũtũ, ĩndĩ no kamũtu ka ũvĩ ke mũtũnginĩ, na mauta manini me sũvanĩ.
Na sisya nikolanasya tũlũkũ twĩlĩ nĩ kana nĩsyoke nĩseũvye kwondũ wakwa na mwana wakwa tũye na tũikw'a. Na Eliya amwĩa, ndũkakĩe, enda wĩke o tondũ wasya, ĩndĩ amba ũnzeũvĩsya kamũtũ kanini, noimbumaalĩlya, na ĩtina ũiseũvya kwondũ waku na mwana waku. Nũndũ ũũ nĩw'o Yeova, Ngai wa Isilaeli ũnũkwasya, mũtũngi wa mũtu ndũkathela, o na sũva wa mauta maikanyiva, kũvika mũthenya ũla Yeova ũkausya mbua ĩũlũ wa nthĩ. Mũsoa wa 15. Na athi na eeka kwĩanana na ndeto ya Eliya, na we na Eliya na nyũmba yake maĩe mĩthenya mingĩ. Mũtũngi wa mũtu ndwaathela, o na sũva wa mauta matyaanyiva, kwĩanana na ndeto ya Yeova ĩla waneenie na kanyw'a wa Eliya.
Amen.
Amen.
Nataka kusema nini? Ujumbe unasema kutumika pamoja na watumishi wa Mungu
Ndeto yasya kuthukuma vamwe na athũkũmi ma Ngai
ambao ni wachungaji.
Ala mo ni aithi.
Tunakwenda kuangalia nini maana ya kutumika.
Twĩenda kũmanya nĩ kyaũ maana ma kũtũmĩka.
Ni kukubali kufanya yale uliyopewa au kuagizwa.
Nĩ kwĩtĩkĩla kwĩka ũndũ weeyĩaĩwa.
Sisi tumebeba maono na wachungaji
Ithyĩ tũkuĩte woni vamwe na athũkũmi ma Ngai
na kukubali kutumika pamoja na wachungaji wetu,
na kwĩtĩkĩla kũthũkũma vamwe na athũkũmi asu ma Ngai,
maana Mungu amewapaka mafuta kwa ajili yetu.
Nũndũ Ngai ametĩkĩsye mauta kwondũ witũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Tunakwenda kumuona mtumishi Eliya.
Nĩtwona mũthũkũmi wa Ngai Eliya.
Alisema, ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 10 hadi wa 9,
Wasoma mũsoa wa mbee kũvika wa 9,
Eliya alisimama akasema haitakuwa mvua wala umande katika njia nchi hii
Eliya nĩwathanie kana kũikethĩwa mbua kana ĩmwe nthĩnĩ wa nthĩ ĩsu
miaka 3,
nthĩnĩ wa myaka 3,
na mvua haikunyesha katika nchi hiyo.
Na ũw'o mbua ndyaaua nthĩnĩ wa nthĩ ĩsu.
Tuone Mungu jinsi alivyoweka maneno ya hekima, maneno ya ujuzi juu ya watumishi wake.
Twone ũndũ Ngai weekĩie ndeto syĩna ũĩ ĩũlũ wa athũkũmi make.
Mungu alivyoona ukame, alimwambia Eliya aondoke akajifiche kwenye kijito.
Ĩla Ngai woonie mũnyao weethĩwa, nĩweeyĩaĩie Eliya aume akevithe vandũ vaĩ na ũsĩ na kĩthima.
Aliondoka akageuka akaenda upande wa mashariki,
Na eeyĩalyũla athi ngalĩko ya wumĩlonĩ wa sua, ekala kũu,
akakaa kule, akanywa yale maji ya kijito ambayo Mungu alimuonyesha.
Anyw'a kĩw'ũ kĩthimanĩ kĩla Ngai wamwonisye.
Lakini Mungu aliinua kunguru.
Ĩndĩ Ngai ookĩlya ngũngũũ.
Kule kwetu ni ndege, kuna ndege mmoja hivi mweusi.
Nĩtwĩsĩ ithyonthe kasũnga nĩ nyũnyi nene ĩsu yĩtawa ngũngũũ yĩthalĩkĩte ta ĩkwate Yesu.
Alimuinua kunguru huyo akawa anamlisha mtumishi wa Mungu Eliya.
Na ookĩlya ngũngũũ yeethĩwa yĩ ya kũmũnenga lĩu mũthũkũmi wa Ngai Eliya.
Alikuwa anampelekea mkate na nyama asubuhi na jioni.
Ya kũtwaĩa kĩmũtũ na nyama kwakya na wĩoo.
Lakini kijito kilipokauka maji,
Ĩndĩ ĩla kĩthima kyanangile kĩw'ũ,
Mungu akamwambia Eliya,
Ngai aneena na Eliya amũtavya,
basi ondoka, enenda Sarepta.
Ũkĩla ĩndĩ ũthi Nzelevathi.
Ukifika langoni utamkuta mwanamke mjane.
Wavika mbingĩlonĩ nũũthi kũkomana na mũndũ mũka ndiwa.
Eliya alipofika hapo,
Na Eliya ĩla wavikie vau,
alimkuta mwanamke mjane anaokota kuni,
nĩweethĩanie na mũndũ mũka ũsu ndiwa ayosany'a tũlũkũ,
maana alikuwa hana kitu chochote.
Nĩkwĩthĩwa ndaĩ na kĩndũ.
Yeye alikuwa na konzi. Tunaposema konzi ni unga kidogo
Aĩ na kamũtu o ka ũvĩ, o tondũ kawetwa, Kw'okonĩ kwake.
kwenye mkono wake. Akamwambia Eliya,
Na Eliya amwĩa,
nina